Roho Mtakatifu anasema kuna askofu mkubwa anayekwenda kuanguka kabla ya wakati wake, kwa sababu kuna maagizo ya Bwana wamekiuka kama kanisa na dhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anasema kuna askofu anakwenda kuwa cut short, maisha yake yanaenda kufupishwa, sio wakati wake wa kuondoka, lakini anaondoka as a result ya disobedience ya panel yake. Bwana Yesu asifiwe. Labda na wale ambao wako washauri wa karibu hawakushauri vizuri, kwa sababu hiyo yeye hatakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Afu anasema hivyo kupelekea mpasuko, na kitakachozaliwa hapo kwanza hakitamtukuza Mungu kwa asilimia zote, lakini pili, hakitasimama imara kwa muda mrefu sana. Hakitasimama imara, maana naona dhehebu ambalo lilishasimama vizuri na lilikuwa na amani, lakini likisplit in two. Na splitting yake ni kwa sababu heshima yote wanamheshimu sana kiongozi wao, na imefika kiasi kwamba kuna maagizo Mungu anapenyesha kwenye dhehebu yamekuwa hayafanyiwi kazi. Kwa hiyo kwa sababu maagizo yake hayafanyiwi kazi kwa asilimia 100, pia litasplit mara mbili, na likisplit ili dhehebu, kitakachozaliwa pia upande mmoja utakuwa wiki na upande mwingine utakuwa unaukosoa upande mwingine. Kwa hiyo halitakuwa imara kama lilivyo. Mungu anachosema waingie kwenye maombi ya toba ya siku 21 hilo dhehebu. Najua hii clip itatembea, itawafikia na wataelewa. Huyo askofu ni mkubwa na ni mtu mzuri sana na amesimama kwa uaminifu, lakini Mungu ananiambia his life is going to be cut short soon. Sababu ya kufanya hivyo ni kuwakumbusha. Mungu anawakumbusha, kuwakumbusha kwamba yeye ndio msemaji wa mwisho katika dhehebu, yeye ndio msemaji wa mwisho katika kanisa na katika maisha ya wanadamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wana wa Israeli walipokuwa na ufalme imara sana kwa kupitia Suleiman, baada ya Suleiman kuinuka moyo wake akamkosea Mungu. Alipomkosea, ufalme ukagawanyika, nusu ukachukuliwa na Rehoboam, nusu ukachukuliwa na Yeroboam. Na kutokea hapo Israeli ikapitia misukosuko muda mrefu. Kwa hiyo Mungu ameniambia wape mfano wa Israeli walivyotukuka sana kwa kupitia Suleiman, kwa sababu Mungu aliamua, alikifanya kiti cha enzi cha Suleiman kuwa imara ni Mungu. Lakini Suleiman alipokosea akaisikiliza miungu mingine, ufalme ukasplit into two. Wengine wakaabudu miungu mingine, wengine wakaabudu miungu hii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunaomba hilo lisiwakute wenzetu kwa jina la Yesu. Sisi ni mwili wa Kristo, tunaomba tusisplit kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.